Bwana, niko na Uchebe hapa, shabiki na mwanachama wa Yanga. Uchebe, vipi?
Mimi niko njema kabisa kama unavyoniona. Na mimi naendelea kusema kwamba kama kawaida mzee mwa ndevu nyingi zenye gharama kuliko klabu ya Makolo. Makolo hapa wa TDAF.
Uchebe, kocha bwana, baada ya mapumziko kule Afrika Kusini amerejea, tumemwona kupitia video vyanzo klabu ya Young Africans. Wewe ni moja kati ya mashabiki ambao uko upande upi? Kimaanisha tumeona kuna baadhi ya mashabiki wanaona kama kocha hapi burudani, kuna baadhi ya mashabiki wao wanaona ni mapema sana, kocha bado apewe nafasi.
Kabisa. Kabisa kitaalamu mimi nazungumza kisoka. Sizungumzi tu ili mradi kwa sababu ni shabiki au ni mwanachama wa klabu ya Yanga, nazungumza kisoka. Mimi nampenda sana Romain Folz na ni muumini wa Romain Folz. Kila kitu ambacho anakifanya mimi nakipenda. Kwa nini nampenda Romain Folz? Ndani hata miezi miwili hajaisha katuletea makombe mawili. Akimaliza miezi minne au mitano tutakuwa na makombe mangapi?
Lakini wana Yanga wengine wanaona burudani ile ambayo walikuwa wameizoea hawaipati.
Sisi shida yetu makombe au burudani uwanjani?
Vyote wanavitaka.
Ngoja tuwaulize wanaosema hatuwashuhudii burudani. Shida yao ni makombe au shida yao burudani pale dakika 90? Wachague kimoja. Wachague kimoja. Kila kitu kina wakati wake. Wakati ukifika wa burudani watapata. Na isitoshe bado kuna wakati Romain Folz anaofa, dakika zinapigwa mpira yeye, twende ile gusachia, twende kwao, fungua pattern za mpinzani. Anataka burudani gani? Hao wanaosema kocha Romain Folz aondoke ni wale ambao wameshapata, yani waliopigwa sita mara sita mfululizo, wale ndo wanataka Romain Folz aondoke. Ila sisi kama wanayanga tunamhitaji kweli Romain Folz, kwa sababu mpira anaofundisha Romain Folz hakuna tofauti na kocha anayefundisha England. Mimi nakupa hiyo. Mimi nakupa hiyo. Romain Folz mpira anaofundisha Yanga hana tofauti na kocha anayefundisha ligi ya England. Ukimleta kocha wa kutoka England, ukimweka na Romain Folz, unashindwa kutofautisha yupi wa England, yupi wa klabu ya Yanga.
Mfano kocha gani hapo?
Wewe nitajie yote unayemuona kwamba pila lake likipigwa pale England unatamani kweli muone. Utamani hiyo mechi kuangalia. Wewe taja kocha yote unayemuona. Vyovyote vile wewe taja unayemuona wewe. Mimi ndio maana nakwambia Romain Folz mpira anaotufundisha. Leo hii wana Yanga tunawaambia tusifikirie kwamba kucheza mpira wa Afrika tu. Sisi sasa hivi tunafikiria mpira wa Ulaya. Mpira wapi? Dunia ione. Dunia sasa hivi kijiji, dunia kiganjani. Romain Folz katutoa huko Afrika. Katutoa kwanza kwenye ligi kuu. Mpaka sasa hivi ninavyokuambia, kocha bora wa mwezi Septemba Romain Folz hayumo kwenye list. Nakuuliza, Romain Folz hayupo kwenye list? Kati ya mashabiki na TFF na bodi ya ligi, nani anajua mpira?
Wapo mashabiki pia wanajua mpira Uchebe.
Ni sijakataa. Sijakataa. Ndio maana hata mwenyewe nimekwambia najua mpira, nazungumza mpira. Kama TFF na bodi ya ligi wamechagua makocha bora kwa msimu wa mwezi wa 9, Romain Folz yumo. Wewe unaanzaje kusema Romain Folz atoke?
Rekodi zake ndo zinambeba pia.
Kocha ni namba. Umenielewa? Kocha ni nini? Ni namba, matokeo. Kocha hata angekuwa anapiga pila kubwa, mlete Man City yeye Man City akadonoa mpira pa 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 akafunga goli. Wewe kapiga mpira mwingi, kila mtu akasema ile pila hapana. Unakuwa hujafanya kazi. Kazi yako wewe kuonekana ukipiga mpira wenye target. Umenielewa? Leo hii tunavyozungumza Romain Folz ndio mtu kocha pekee aliyetengeneza nafasi nyingi kwenye lango la mpinzani kuliko kocha yote.
Kocha yote aliwahi kupita Yanga au vilabu vingine.
Vilabu vyote 16 sasa hivi vilivyopo ligi kuu, hakuna kocha anayemfikia kwa rekodi ya kutengeneza nafasi kwenye lango la mpinzani. Yani shoot on target nyingi sisi ndo tumetengeneza. Tumeshindwa kuziconvert kwa nini? Kwa magoli. Hiyo ni taratibu tu. Hiyo tunaweza tukasema striker tuliza mkali. Wakati wako ukifika funga mengi. Sasa ndo tunasema wengi, hebu imagine leo hii Romain Folz zile nafasi zote anazozipata zingekuwa zinakuwa magoli.
Kuna mtu angesema Romain Folz atoke? Kwa shabiki yeyote mwana Yanga. Yupo ambaye angecomment Romain? Umenielewa? Gamondi walikuwa na msifu kwa sababu alikuwa anapiga watu goli 5, 6 ngapi? Ila Gamondi angekuwa na mpira wake wote ule angekuwa anafungwa. Tungemtaka ndani ya klabu ya Yanga. Na kuuliza. Ndio maana tunaenda taratibu. Gamondi alisifika na aliimbwa kwa sababu ya kupiga watu goli nyingi.
Na pira la burudani pia.
Twende taratibu. Pira la burudani ametutengenezea Nabi. Umenielewa? Nabi katutengenezea mpira wa burudani na akatubadilisha sisi wana Yanga kwamba hebu kumbe Yanga mna uwezo kupiga pasi nyingi.
Ilikuwa sio soka lenu hilo.
Sio soka letu, mimi lazima mjue hiyo. Falsafa ya Yanga ndio hii hapa ambayo tunatumia nani? Romain Folz.
Rudi kwenye njia yenu.
Tumerudi kwenye njia yetu. Umenielewa? Sasa hivi tumerudi kwenye njia yetu, mtu anaanza kusema Romain Folz afai, sio na nini. Nikuulize swali zuri tu. Game gani Romain Folz amepoteza? Toka umeanza kumwangalia Romain Folz. Game gani Romain Folz kapoteza?
Amesare tu.
Kasale game moja tu na Mbeya City. Na ule uwanja ni uwanja pekee ambao unatupaga wakati mgumu tunavyokutana na Mbeya City. Mara ya mwisho Mbeya City anashuka daraja 2023 tunatoa naye sare 3-3. Uongo kweli? Goli mbili anafunga Bernard Morrison, goli moja la kwanza anafunga Sure Boy. Umenielewa? Sasa unakuja kuangalia kama tuna rekodi mbaya pale kwenye ule uwanja. Leo unaanzaje kumlaumu Romain Folz? Huwezi kumlaumu. Sisi kocha tutamhukumu kwa namba. Yanga tumezoea makombe, mbona makombe hayaji? Romain Folz sasa hivi hajatuletea makombe mawili.
Hebu wakumbushe kwanza hapo wadau.
Lion Sport ameleta nani? Lion Sport kombe ameleta.
Ile ile ya mechi kirafiki.
Utajua wewe mechi ya kirafiki, peleka timu yako kama mechi ya kirafiki. Kila game, kila kombe tutakalobeba sisi, mtasema mechi ya kirafiki. Umenielewa? Kwani tarehe 25 mwezi wa 6 si ilikuwa game ya kirafiki? Au umesahau?
Ngao jamii unazungumzia?
Kwani mimi na Simba si marafiki?
Watani wa jadi.
Ngoja, watani wa jadi maana nini? Si marafiki? Nikutanie unitanie, si ndio urafiki? Au ngoja, mitaa ya Msimbazi na Twiga tunaombana chumvi, tunaombana moto, tunaombana kiberiti, sijui vyovyote vile.
Hao wapinzani hao.
Umenielewa? Leo hii tarehe 25 mwezi wa 6 tunakabidhiwa ubingwa, tumechukua kwa nani? Kwake mtani. Ndio rafiki mkubwa. Tumeanza ngao ya jamii tukiwa na Romain Folz. Hajatupa kombe yule.
Amechukua mbele ya Simba.
Sasa kati huyo kocha mnataka tumlaumu kwa lipi? Makombe analeta aleti? Kama analeta, mimi furaha yangu kama Uchebe Yanga au mwana Yanga yeyote ni ipi? Haya, mnasema Simba alipiga mpira mwingi, alicheza pasi nyingi, alivuna nini? Kuhudhuria darasani kila siku sio ndio kufanya vizuri.
Ila kufanya vizuri.
Ndio kunakupa wewe kiwango bora cha kuonyesha kwamba wewe una akili.
Sawa, Uchebe, baadhi ya mashabiki wa Young Africans wanakuwa na hofu kuelekea kwenye mechi za kimataifa, na malengo yenu ni kucheza hatua ya makundi. Wana wasiwasi Romain Folz ataweza kuwavusha hapo na zaidi, maana kwa mpira anaocheza wanakuwa wanavuta picha au taswira kuelekea kule kwenye CAF Champions League. Kwa wewe imani yako iko vipi?
Mimi nataka nimhakikishie huyo shabiki anayeingia ubaridi wa kwamba Romain Folz hatuwezi kucheza naye makundi au hataweza mechi zile za makundi. Mechi za makundi ni rahisi kuliko mtoano. Hizi hatua za awali ndio ngumu kuliko makundi. Kama hatua ya awali tumemtwanga mtu goli 5 kwake 3, tumekuja nyumbani 2. Na siku zote Yanga inaonyesha ubabe ugenini. Yanga haijawahi onyesha ubabe nyumbani. Unajua hiyo? Fuatilia rekodi ya Yanga misimu yote inavyocheza nani kimataifa. Yanga inaonyesha ubabe ugenini. Sisi tunataka hicho kiwanja chako tukifanye cha kwetu, na cha kwetu wewe kifanye cha kwako. Tunakupa uhuru wa namna hiyo. Leo hii tunavyokuambia, kama hatua ya kwanza mtu amekula goli 5. Haya, tungekuwa makundi hapo tungekuwa na pointi ngapi? Tungekuwa leo makundi, tungekuwa na pointi ngapi?
6.
Na magoli mangapi?
Tungekuwa natafuta pointi ngapi kuenda robo finali? Una wasiwasi ya nini na Romain Folz? Na kuuliza wewe, una wasiwasi ya nini? Tumevuka tujavuka?
Muulize mwana Yanga anakutazama.
Haja ndo swali jepesi tu. Umenielewa? Kama unaanza kutetemeka kwenye makundi ambako ndo kwenye wepesi. Umenielewa? Unaweza naenda ugenini nashinda, narudi nyumbani na sare kwa kiburi. Naenda ugenini nashinda, narudi nyumbani na sare kwa kiburi. Naenda ugenini nashinda, narudi nyumbani na sare kwa kiburi. Ninakuwa nimevuka kundi na alama ngapi? Umenielewa? Nimevuka sijavuka?
Navuka.
Romain Folz hiyo anaweza hawezi?
Tunasubiri kwenye kundi lake.
Mechi 8 hajaruhusu goli zaidi ya kujifunga wenyewe. Unampaje wasiwasi ya kwamba robo finali hatufuki? Nani kakwambia?
Kwa matumaini makubwa sana.
Romain Folz mimi nakwambia hivi. Umenielewa? Tukimaliza raundi hii ya pili kuanzia tarehe 18 pale Malawi, naambieni ukweli, mimi Uchebe Yanga na kudhibitishia, tutoleeni tarehe ya fainali ya klabu bingwa.
Fainali mnapaona.
Mimi nakwambia tena na narudia tena, mnielewe. Tukicheza hii raundi ya pili, ukiona Yanga iko makundi, waambieni kafu kwamba watupe tarehe ya klabu bingwa fainali, watuambie ni lini na tunacheza na nani. Sijaona mtu ambaye anaweza katuzuia robo fainali, na hakuna mtu anaweza katuzuia kwenye robo, yani kwenye makundi hayupo wa kutuzuia, robo fainali hayupo wa kutuzuia wala nusu. Najua timu zote zinazoenda huku mchekea chekea. Hebu imagine tufanye tuashumu, umenielewa? Ndio robo fainali tunakutana na Simba, tunampiga ngapi?
Simba yupo kwenye mabadiliko na sasa hivi.
Ngoja nakwambia, hii si ndio Simba amekuja kocha anaitwa meneja na meneja anaitwa kocha, sio? Ndio mabadiliko, sio? Mimi nakwambia hivi, robo finali sasa tuashumu ndio Simba kaja, tuashumu sasa, yaani hapo afike au asifike yeyote, tuashumu Simba ndio yuko robo finali, ndio Yanga yuko robo finali, anatakiwa aende nusu.
Simba ni mzuri sana pia kucheza kwenye hatua hizo.
Mzuri anacheza na nani?
Kule CAF ni balaa jingine kabisa Uchebe.
Ngoja nakwambia, narudia tena, Simba mzuri kimataifa anacheza na nani? Mwambie Yanga yupo, kacheze naye, kama utamuona Simba utamsifia. Umenielewa? Simba wa final wa shirikisho la CAF na Simba wa NBC ni yule yule bro, ila hajakutana na Yanga kule. Ajichanganye siku moja akutane na Yanga.
Sawa, tutakuja hapo kwa Simba.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.